Karibu sana, ini Mengi Simulizi. Leo inakuletea simulizi nzuri sana. Msimuliaji wako leo ni Mr. Mengi aka Kisiki. Ilikuwa mida ya jioni kabisa nikiwa narudi kutoka kazini. Kwani siku hiyo nilichelewa kidogo kutokana na kazi kuwa nyingi kazini hapo. Kwa majina naitwa Shabani Omari. Ni mfanya biashara mdogo mdogo katika jiji la Dar es Salaam. Naishi na mke wangu pamoja na mtoto ambaye kwa sasa yupo shuleni boarding. Nashukuru Mungu kusema la ukweli, kwani familia yangu ina furaha siku zote. Nikiwa nakaribia kushuka kituoni kwangu, ghafla nikaokota noti ya shilingi 1000. Wakati huo nilikuwa natokea kazini. Hivyo nilivyoshuka nikakutana na hiyo noti ya shilingi 1000. Noti ambayo ilikuwa imekunjwa vizuri sana, kwani inaonekana mtu ambaye aliyodondosha alikuwa maeneo hayo ya stendi, na nadhani alikuwa naye anashuka kwenye gari kama ambavyo mimi nimeshuka. Nilishuka kwenye gari na kuanza kuelekea barabara ya kwenda nyumbani kwangu ninapoishi na mke wangu. Nikiwa naendelea na safari yangu, nikaona nipitie dukani kwa Mangi ili nimnunulie hata soda na nimpelekee mke wangu kipenzi, kwani nampenda sana. Ila ghafla nikiwa natoa ile hela ambayo nimeokota muda ule nikiwa kwenye pale stand, ajabu nilipotaka kuichukua mfukoni, sikuiona ndugu yangu. Nilishtuka sana, ila nikajipa moyo na kusema labda itakuwa ilidondoka njiani. Nikaamua kutoa pesa nyingine na kununua zawadi ya mke wangu kipenzi sana. Kwani nampenda sana mke wangu. It's my sweet. Oh, she's my baby. Nilifika nyumbani mida ya saa 2 usiku. Mke wangu alifurahi sana kuniona, kwani alikuwa ananipenda sana mume wake. Nilifika na kwenda kuoga ili kuondoa uchovu. Baada ya hapo nikakaa na mke wangu na kupata chakula cha usiku, huku tukiendelea na stori za hapa na pale. Hakika mke wangu alikuwa mtu wa furaha muda wote, yani tukiwa tunaendelea na stori, nikaamua kumhadithia kile kilichonitokea mimi pale stendi wakati narudi kutoka kazini. Na nilimwambia mke wangu kwamba nilipokwenda dukani ile pesa niliokota, kusema la ukweli sikuiona. Cha ajabu mke wangu hakushangazwa sana, badala yake akasema kuwa itakuwa sikuweka vizuri kwenye mfuko wangu. Na mimi nikakubaliana naye, huenda ikawa kweli sikuweka vizuri ile hela na ndio maana ilipotea. Tulimaliza kula na kuamua kwenda kulala. Nikiwa nimelala nikaota kama mtu anagonga mlango hivi. Ajabu, kila nilipotaka kumshtua mke wangu nilikuwa nashindwa kabisa.
Ilikuwa ni ajabu sana, ni ajabu kweli kweli. Asubuhi kulipokucha, nikiwa najiandaa na kwenda kazini, ajabu niliona ile hela kwenye mfuko wangu wa suruali. Da, ilikuwa ni maajabu kweli kweli. Hakika nilishtuka sana pindi nilipoiona tena ile hela kwenye mfuko wangu wa suruali, kwani kumbukumbu zangu ziliniambia kuwa ile hela ilikuwa imedondoka. Asa iweje niione tena? Hatari. Ila ndo hivyo. Nikaguna, nikaamua nimuite mke wangu aje nimwonyeshe ile hela alafu abaki nayo atuimue. Mke wangu, mke wangu, we mama Mena. Abe, abe, nakuja jamani, mme wangu. Nilikuwa namalizia usafi kidogo. Oh. Kumbe sawa. Sawa mke wangu. Hivi mke wangu, unakumbuka ile hela niliyokuambia jana imepotea kiajabu? Ndio nakumbuka. Vipi, umeiona au? Huwezi amini. Eti nimeikuta vile vile kama nilivyoiweka, yani ni mambo ya ajabu kweli kweli. Kweli? Mke wangu aliguna. Aliguna kidogo tu, nikashangazwa, hata yeye pia akashangazwa sana. Mke wangu kweli tena. Hasa sikia nakwambia kitu mke wangu. Ichukue, ongezea kwenye mahitaji yako, sawa? Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nipe hiyo hela. Nilimpa mke wangu ile hela kisha nikamwaga na kwenda zangu kazini. Nikiwa njiani natembea kuelekea kwenye kibarua changu cha kila siku, nikasikia sauti ya mtu ikiniita. Mwanzo nikazani labda sio mimi, kwani watu wengi sana wana jina kama langu. Ila ghafla nilishtuka niliposikia yule mtu akiniita jina langu kwa nguvu. We Shabani! We Shabani! Niliamua kugeuka nijue ni nani huyo. La haula! Ile kugeuka tu nikakutana na sura ngeni machoni mwangu. Alikuwa ni mdada hivi mwenye rangi nzuri ya kuvutia na mwenye dimples, mashallah. Habari yako Shabani? Ah, nzuri tu, lakini sijakupata bado. Nani mwenzangu? Na jina langu umelijuaje? Kwa hiyo mi umenisahau jamani? Naitwa Shamira. Tumemaliza wote shule ya msingi jamani. Oh, itakuwa nimekusahau tu maana sasa hivi wote mmebadilika sana yani. Amna, tupo kawaida mbona. Vipi, naona ndo unawahi kwenda kazini eh? Basi tutakutana baadaye tuongee, sawa? Baadaye saa ngapi? Na utanionaje wakati hujui natoka saa ngapi? We usijali, nitakupigia simu sawa? Bye. Atanipigia simu kwani namba zangu anazo?
Ama nilijiuliza nikakosa jibu. Nikaamua kuwahi kazini kwanza. Ghafla nikawa na mawazo kichwani nikimwaza sana kwa nini aliniuliza maswali kama yale. Ghafla nikiwa kazini nikapigiwa simu na namba ngeni, ikanieleza habari ambazo zilinifanya nikose nguvu kabisa. Alo? Alo? Wai upesi, mke wako kadondoka ghafla. Nilitoka nje upesi niwe nyumbani, ila ghafla nilipofika nilishtuka kuona mke wangu upande mmoja akiwa ameoza kabisa. Nilifika nyumbani haraka sana, nilishtuka kuona mke wangu akiwa mpande mmoja ameoza kweli kweli kabisa. Mungu wangu, ni nini hiki tena kimemkuta mke wangu? Mbona asubuhi nilimwacha akiwa mzima kabisa? Sasa ugonjwa huu kaupata wapi? Ai, ni ugonjwa gani tena huu? Nilijiuliza maswali ambayo mpaka muda huo sikujua nani wa kunijibu. Hakika nilikuwa katika wakati mgumu sana. Nilichanganyikiwa na sikujua nini nifanye muda ule, kwani mwili ulikosa nguvu ghafla tu. Mke wangu, nini kimekupata mama? Eh? Eti mpenzi. Nilijaribu kumuuliza ili anambie nini tatizo mpaka akawa vile ghafla. Ila nikashangaa kuona ananyanyua mdomo kama ishara ya kusema kitu ghafla. Nikamsikia akisema, mme wangu, mme wangu, ela. Alitamka kwa shida sana, ila mimi niliweza kuelewa neno hela tu. Sasa mke wangu, unataka nikupe hela ama mbona sikuelewi? Jamani, au umeiba hela ya watu ndo wakakufanya hivi? Niambie tafadhali. Ila kama nilikuwa naongea peke yangu vile, kwani mke wangu alishindwa kusema tena na kuzungumza chochote kile. Na mimi nikabaki katika kizungumkuti, sijui nini nifanye muda huo. Ile nikaona vema nimpigie shemeji yangu ambaye dada wa mke wangu, ili aje tujadili kuhusu ugonjwa huu wa ghafla. Alo shemeji. Alo. Sema shem. Habari yako? Salama. Samahani shemeji, nakuomba uje nyumbani, kuna tatizo mara moja. Naye alitaka kuleta maswali mengi, ili nikamsihi aje tuongelee huku, kwani kwenye simu sio vizuri. Punde shemeji yangu yule akawa amekuja, ila ghafla alishangaa sana kuona dada yake yupo kwenye hali kama ile. Wakati muda sio mrefu wametoka kuzungumza mambo ya familia. Shem, mbona sielewi hapa, dada kapatwa na nini? Mbona yupo hivi sasa? Aliniuliza swali ambalo sikujua na mjibu vipi, ila nikamtaka tushauriane nini tufanye, ila yeye akanisihi tumpeleke mke wangu kwa wataalamu, na mimi nikasema bora hospitali kwanza. Basi tukaamua kuita usafiri ili utupeleke hadi hospitali. Ila ajabu Nikiwa tumepanda katika gari, ghafla nikisikia sauti masikioni mwangu ikinambia kuwa, "Shabani, Shabani, utampoteza mke wako siku si nyingi." Shabani, Shabani, utampoteza mke wako siku si nyingi. Naam, niliogopa sana, kwani sikujua sauti hiyo imetoka wapi. Nikaamua nimuulize na yule shemu wangu kama amesikia au ndo mimi tu, ila ajabu yeye hakusikia chochote kile. Tukiwa tunakaribia hospitali, tuliita manesi wale kutupokea, ila nikashangaa kuona mwili wa mke wangu ukigoma kutoka kwenye gari tulilolipanda. Da, kweli kabla hujafa hujaumbika. Mungu wangu we. Ghafla nilishtuka kuona mwili wa mke wangu ukigoma kushuka kabisa kwenye gari ambalo tulilipanda. Da, ndugu mpenzi msikilizaji, muda ule nikiwa nashangaa nisijue nini nifanye, nikaona manesi wa hospitali ile wakija kwa kasi na kushangaa tukio lile, tukio ambalo lilionekana ni geni kwao. "Daktari, daktari, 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 isije ikawa hawa watu wana lengo baya ambalo wamepanga kufanya katika hospitali yetu, maana sio kawaida kabisa yani." Nesi mmoja eneo lile aliamua kumwambia daktari tukio lile, na ghafla nikashangaa kuona jopo la waandishi wa habari wakiwa wanasogea eneo lile, eneo ambalo tulipokaa, na lengo lao ni kuchukua picha na dodoso zingine. Hakika ilikuwa ni aibu ambayo sitoweza kuisahau. Nikamwamuru dereva wa teksi aondoshe gari haraka sana. Nilimwamuru kwa haraka ili aondoshe gari eneo lile ili turudi nyumbani tujue nini tufanye. Hatukuchukua muda sana, tukawa tumefika nyumbani. Ila shemeji yangu akaniaga kidogo kuwa anatoka, atarudi hapo baadaye au kesho. Nakumbuka nilikuwa mtu wa mwanzo sana kufikiria nini nifanye wakati wote, na nilijawa na wimbi la mawazo, nikiwaza nikiwazua na kukosa jibu gani nifanye. Mpaka muda huo sikujua nini nifanye, na kadri muda unavyoenda hali ya mke wangu ilikuwa inazidi badilika. Da, nifanye nini sasa? Au ni laana hizi? Mbona kila siku mimi tu jamani? Nifanye nini mimi jamani? Au ni laana hizi? Mbona kila siku ni mimi tu jamani? Nikiwa kwenye wingi wa mawazo, ghafla nikapitiwa na usingizi. Kwenye usingizi huo nikajiwa na ndoto ya ajabu sana sana, kwani nilijiona nipo sehemu ambayo tofauti kabisa na duniani. Mbele yangu alisimama mwanamke mrembo sana, alikuwa amependeza kupita kiasi, huku akinionyesha ishara nimfuate. Ila cha ajabu, sura yake ilikuwa sio ngeni machoni mwangu. Ajabu ni kuwa mwanamke yule alikuwa ananiongoza nimfuate kwenye maji ya bahari.
Yaani nikiwa nataka kukanyaga maji, ghafla nikashtuka kutoka usingizini. Ah, he, hatari. Huku jasho likiwa linanitoka sana. Mungu wangu, nini hiki? Nikaamua kutoka kwenda kumtizama kwanza mke wangu anaendeleaje. Alikuwa anazidi kuoza siku zote. Siku kadri zilivyokuwa zinakwenda, mke wangu alikuwa anaongezeka kuoza mwili wake. Nikiwa nimechanganyikiwa, niliamua kumpigia simu shemeji yangu kuwa nimekubali twende huko kwa mtaalamu. Niliamua kutoka nje ili nipate hata chochote kile ili nile, kwani muda wote huo nilikuwa sijapata hata chakula kutokana na matatizo niliyokuwa nayo ambayo yalikuwa mbele yangu ni mazito kweli kweli. Nikiwa narudi nyumbani, ghafla nilishtuka kupokelewa na harufu nzuri ya marashi ambayo iliniumiza sana pua yangu. La haula! Nilishtuka kuona mgeni ndani, mgeni ambaye sikujua amefikaje pale bila taarifa. Wewe ni nani? Mbona unaingia bila hodi? Nilimuuliza swali. Naitwa Shamira, alinijibu huku akiwa anatabasamu, tabasamu ambalo lilisisimua mwili wangu. Shamira? Ya, ndo mimi. Umenisahau? Oh, nimekupata sasa. Haya, niambie, mbona saa hizi bila taarifa na umepajuaje hapa? Nikiwa nasubiri jibu anipe Shamira, ile nikashangaa akinikatisha. Shabani, yote utayafahamu baadaye, ila mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Lipi hilo? Nilimuuliza huku nikiwa sina imani naye kabisa. Najua una hofu na mimi, ila usijali, utanijua tu. Ila kikubwa nimekuja kumsaidia mke wako. Umemjuaje mke wangu? Shabani, muda huu si wa kuuliza maswali jamani, ila jua kuwa yote umesababisha wewe Shabani. Kwa nini niwe mimi nilosababisha? Ujui eh? Basi siku ikifika utajua, ila nikukumbushe tu, mke wako usimpeleke kwa mganga. Niliguna maana nilihisi kuchanganyikiwa, maana sikujua Shamira ni nani mpaka muda huo. Nikiwa nipo na tafakari nisijue nini nifanye, ghafla shemeji yangu alifika na akadai kuwa twende fasta kwa mtaalamu, maana alishamwambia kuwa tutaenda muda huo. Nikiwa nimeelekea ndani kubeba mwili wa mke wangu, nilivyorudi pale sebleni sikumkuta tena Shamira, wala hakuaga anavyoenda. Safari ikaanza kwenda kwa mtaalamu, mtaalamu ambaye aliishi maeneo ya Bagamoyo. Ajabu, mpaka tunafika jioni katika gari, bado tulikuwa njiani, hatujafika Bagamoyo. Nikaamua nichungulie nione tumefika wapi. La haula! Hey!
Kumbe tulikuwa tupo eneo la makaburini, huku kukiwa na kelele za shangwe. Shangwe zilizidi sana kusikika mahali pale. Hivi shemeji, hizi kelele na wewe unazisikia ama? Nikaamua nimuulize shemeji yangu kama na yeye anasikia ama vipi. Ndiyo shemeji, nasikia. Kuna nini kwani huku? Hapana, mimi mwenyewe sifahamu ni kelele za nini, ila shemeji, unajua hapa ni wapi lakini? Hapana, sijui ni wapi hapa. Hapana, sijui ni wapi hapa tumefika. Akaniuliza swali ambalo fika kabisa hakujua nini kinaendelea. Hapa tupo eneo la makaburini. Makaburini? Akauliza huku akiwa na wasiwasi. Akauliza huku akiwa na wasiwasi ndani yake kufikiri ni kitu gani kimetokea hapa. Tumefikaje hapa sasa? Na iweje dereva haji huku jamani? Tukiwa tunashangaa nini tufanye, ghafla ulikuja upepo mkali sana uliofanya hadi gari tulilolipanda kutingishika kwa nguvu sana.